Kwa tafsiri rahisi kupitia kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Hemed Miloud kuelekea mchezo wa dabi dhidi ya Simba utakaopigwa siku ya of course ito tarehe 8 Machi mwezi huu, ambapo ni wiki ijayo, weekend ya wiki ijayo. Amezungumza masuala mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho amekizungumza coach Hemed Miloud ni kwamba Simba ni timu bora, ni timu yenye wachezaji wengi wazuri, lakini yeye kama coach ambaye anafahamu mahitaji na umuhimu wa mechi hiyo, atahakikisha anajiandaa vizuri. Yani maandalizi yatakuwa ni maradufu ya yale ambayo wamekuwa wakiyafanya kwenye mechi zingine za kawaida. Anatambua juu ya umuhimu wa mechi hiyo, anatambua juu ya umuhimu wa mechi hiyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitengeneza mazingira mazuri sana. Coach Hemed Miloud anatambua kwa sababu amekwisha shiriki dabi nyingi sana. Anapozungumza dabi nyingi, mechi nyingi za dabi amekuwa ni mtu ambaye akiwa pale of course Algeria, akiwa pale South Africa, akiwa pale Tunisia, aliwahi kuwa katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo inapapatuana na Orlando Pirates. Unaona ni jinsi gani ambavyo mechi hizo zimekuwa ni ngumu na yeye aliweza kutoboa mbele ya dabi hizo, na anavyozungumzia hivi leo hapa katika mchezo unaoelekea kupigwa dhidi ya Simba mnyama, mchezo wa dabi, ameeleza kwamba ni zitakwenda kwa dakika 90 za maangamizi, zitakwenda kwa dakika 90 si za kinyonge. Kila timu itajaribu kufanya vile ambavyo inaweza ikafanya ili kuweza kutoka na matokeo mazuri. Na obvious ni kwamba tukizungumzia moja kati ya kitu ambacho Hemed Miloud na technical bench yake kwa ujumla, tunawazungumzia wale ambao tunawafahamu, yule kocha ambaye ametokea KMC, lakini pia assistant coach, ni makocha wenye uwezo mkubwa kulifundisha soka, ni makocha wenye uwezo mkubwa sana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na ni kwa namna moja ama nyingine inaonyesha tafsiri ya namna hivyo, yani imekuwa ni superb, imekuwa ni fantastic conclusion and impressive one. Tunatambua vyema, tunabaini na tunafahamu ya kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo imekwisha fanya wonders za kutosha.